Ikiwa leo tunafunga siku 16 za ukatili wa kijinsia, siku ya leo tumeandaa mafunzo kwa wadau mbalimbali ikiwemo wafanyakazi na vyama vya wafanyakazi ikiwemo vya viwandani na wale ambao hawapo viwandani katika sekta rasmi na ambao hawapo katika sekta rasmi. Kwa hiyo mafunzo haya leo yamejikita zaidi katika kuwafundisha haki hawa wafanyakazi na wajibu wao katika maeneo ya kazini. Pia tumeandaa majarida mbalimbali ambayo yapo ambayo tumewapatia washiriki wetu wa leo na ili kuweza kulifanikisha swala hili. Kwa utafiti zilizofanyika zimeonekana kwamba wafanyakazi wengi hawafahamu haki zao, hususan wanawake na vijana. Kwa hiyo katika kuliona hilo tukaona kwamba ni vizuri ili kuweza kuondoa migogoro mingi ya kazini, ni vyema zaidi kuweza kuandaa warsha kama hizi au training tuseme kama hizi ili kuweza kuwajengea uwezo wa kufahamu haki zao na pamoja ili kuweza kupunguza zile misuguano au tuseme zile sitofahamu kati ya mwajiri na mwajiriwa. Moja katika activity tunasema za mradi huu ni pamoja na kutoa elimu awareness. Kwa hiyo hii ni part mojawapo ya hiyo elimu ili kuweza kufanikisha lengo letu la mradi huu.
Negotiations, mnaweza mkatumia mediation, mnaweza mkatumia conciliation.
Mradi huu, cha kwanza, mradi ni wa miaka miwili. Huu ni mwaka wa kwanza wa mradi wetu, na hii warsha au tuseme haya mafunzo ni mafunzo ya pili. Ya kwanza tulifanya mwanzo wa mwaka huu. Pia tulialika wadau mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria, na mradi wetu huu kwa sasa hivi umelenga sana sana mkoa wa Dar es Salaam, na kwa maana hiyo kwamba baadaye tukiona kwamba kama mradi huu unahitajika kwenda mbali zaidi, kwa maana kwamba ku extend kwa mikoa mingine, then baada ya miaka hii miwili, kwa maana kwamba mwaka 2021 utakapokuja kufikia kikomo na pamoja na result ambazo tutakuwa tumezipata, tutaweza kwenda kutoa elimu zaidi kwenye mikoa mingine na kuweza kutekeleza mradi huu. Lengo letu kubwa kama tulivyosema ni kuwajengea uwezo wafanyakazi, waajiri pamoja na waajiriwa, wanawake na vijana, kwa sababu tunaona wao ndio nguzo, tuseme ndio nguzo kubwa katika of course katika kuinua uchumi na familia. Mwanamke kama mama na vijana kama ndio nguzo kubwa katika ufanyaji kazi na kujenga nchi yetu. Kwa hiyo tukaona kwamba hao ni watu wenye vipaumbele ambao wanatakiwa waweze kujua haki zao ili kuweza.
Wafanyakazi upande mmoja na mwajiri upande mwingine, anajaribu kuwaweka pamoja ili wajadiliane na hatimaye wafikie mwafaka. Kwa hiyo huyu mtu wa tatu anakuwa ni kiungo, anafanya kazi ya kuwa kiungo ili kuwawezesha hizi pande zote mbili ziweze kukaa pamoja na kujadiliana.
Au tunaweza kusema ni workshop ambayo imeandaliwa na WLAC ya kutuwezesha, kutupa uwezo, ujasiri, lakini pia kutukumbusha haki na wajibu wetu katika maeneo ya kazi. Na sisi kama viongozi pia kutupa nguvu kwa wale ambao tunawaongoza nini tufanye katika utetezi wa haki na misingi. Lakini pia inatupa sisi kujua wajibu wetu kama wafanyakazi, lakini kujua wajibu wa mwajiri, mahusiano bora katika maeneo yetu ya kazi, ili kusiwe na friction kwamba kati ya mwajiri na mwajiriwa sio ugomvi. Taratibu na sheria ziwepo za kufuata ili kutengeneza mahusiano yaliyo bora zaidi katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo hii semina inatujenga kiakili, kiuwezo na pia kutupa ujasiri wa kuweza kusimama sisi kama wafanyakazi, kutambua kazi zetu, kutambua wajibu wetu, lakini pia kutambua wajibu wa mwajiri hata tunapokaa kwenye vikao, tunapoenda katika vikao vya kwa ajili ya kutetea wafanyakazi katika kujenga tija ya utendaji kazi, basi tunajua tuanzie wapi na tuishie wapi. Mipaka inakuwepo katika utendaji wa kazi ili kukamilisha taratibu zote za kazi na kuongeza ufanisi katika kampuni.
Mafunzo yale muhimu ambayo yanamfesi moja kwa moja mwanamke, ambayo tunakutana nayo. Kuna mambo mengi tunakutana nayo, lakini kwa sababu hatuelewi, hatuna elimu, kwa hiyo hatujui nini cha kufanya. Kwa hiyo na imani kabisa nikitoka hapa kwa mafunzo ambayo nitayapata, mimi nitakuwa kama kiongozi na mwelimishaji kwa wanawake.
So kunakuwa na fairness na equal treatment. Usipokuwa na disciplinary policy, Imewekwa kimaandishi, lakini disciplinary policy inategemea mwajiri, an individual. Hapo utapata matatizo.